Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mtu wa Mungu, kiongozi wa kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, madhabahu ya ukombozi na urejesho, Overseer Jovin Mwemezi anakukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la neno la Mungu litakalofanyika kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 2022, kila siku kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na kongamano la kina mama litakaloanza kila siku saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kongamano hili litafanyika katika kanisa la CGRA lililoko eneo la Shunu, na wahubiri katika kongamano hili ni mtu wa Mungu Overseer Jovin Mwemezi, na kutoka Tanga atakuwepo Catherine Mweta, Daudi Gabriel, Paul Mweta. Kutoka Dar es Salaam atakuwepo Watson Mandota na Sario Mlaki. Kutoka Pwani atakuwepo Nixon Sadala na wahubiri wengine wengi. Lakini pia habari nzuri ni kwamba atakuwepo rais wa wafanyabiashara Afrika ndugu James Mwang'amba atakayezungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali katika manispaa ya Kahama. Kongamano hili litasikika live kupitia kituo cha matangazo cha Divine Radio FM. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu katika kongamano hili. Kwa hiyo usipange kukosa, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kupitia kongamano hili. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0754 305957. Watu wote mnakaribishwa na Mungu awabariki.
Umeinuliwa juu sana na mkono wako ulio mtakatifu ulionyooshwa juu sana, ulio mtakatifu. Wewe ni mtakatifu unayeketi mahali pa juu sana, usiyekaribiwa na uovu. Ndani mwako hakuna hila wala udanganyifu. Hujawahi kusema uongo wala hujawahi kudanganya. Wewe ni wa kweli na wa pekee, uliyekuja katika mwili ukavaa mwili, nasi tukaona utukufu wako uliyeinuliwa juu sana. Maneno yako ya uzima yanaleta uzima, na leo tunataka kuwa na uzima, na maneno yako ya uzima yakasababisha uzima. Baba, kama uishivyo, uliyetukuka na ukaacha kujitukuza, bali jina lako likajulikana duniani kote kuliko utakatifu wako. Lakini utakatifu wako ndio enzi yako, ndio uzima wako, ndio faraja yetu, ndio furaha yetu, na utakatifu ndio vazi lako. Nasi ukatuvike utakatifu wako kupitia neno lako asubuhi ya leo. Kila aliyekuja akiwa hana matumaini, imani yake imetindika, akaondoke katika wingi wa matumaini, wingi wa imani, na akaone nguvu ya neno lako la uzima litakalonenwa na mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu hukutuua na wala hukupenda tufe. Ndio maana leo tunaishi na tunapenda kusikia ili tupate kuishi. Tubariki kwa baraka zote pale ambapo tutakuwa wasikivu wa maneno yako ya uzima, katika jina la Yesu, amen. Haleluya, haleluya. Wangapi wana furaha? Amina. Basi tutulie.
Wakati tunaanza kusoma neno la Mungu tutulie. Haleluya. Basi nina ujumbe wako kama utakuwa tayari au kama utapenda. Wangapi wako tayari? Amina. Somo linasema maneno yana nguvu ya kuponya au kuharibu. Maneno yanaweza yakakushambulia na maneno hayo ukasingiziwa na ukafanana na maneno yale yaliyonenwa. Leo nitakuambia maneno ya uzima, maneno ya kuponya. Haijalishi wamesema nini juu yako, haijalishi umesikia nini leo. Leo nitakupa maneno ya kuponya, maana nina maneno yenye nguvu ya kuponya. Nataka watu wapone. Kupona mwili, kuponya rohoni, kuponya na uchumi wako, kuponya na tumbo la uzao wako, kuponya na vitu unavyovimiliki leo. Naleta maneno ya kuponya, maneno ya kukuletea uzima. Wangapi wako tayari kupata uzima? Wangapi wako tayari kupona? Haleluya. Tumekuwa tukisikia maneno mengi, hasa maneno ya mashambulizi, maneno ya kusingiziwa, maneno ya kunenewa uongo, matukano yanayotoka kwenye vinywa vya watu. Lakini leo nitakuambia maneno ya uzima yenye nguvu ya kuponya. Haleluya. Maneno yana nguvu ya kuleta uzima au kuleta mauti. Hata message hizi tunazotuma ni maneno. Ni kweli sio kweli? Unapoandika message yoyote kwa mtu, angalia, je, italeta contradiction moyoni? Italeta mkanganyiko moyoni? Itamsababishia huzuni? Itamsababishia maumivu au majeraha? Watu wengi hawajui namna ya kuandika maneno kwenye simu. Hata kumtaja Mungu tu wanakosea. Kwa hiyo maneno yana nguvu ya kuleta uzima. Leo nataka nikupe maneno ya kuleta uzima, sio yale kusababisha huzuni moyoni mwako. Maneno yanaweza kukuponya au kukuumiza. Wangapi wamesikia maneno ya kuumiza? Ni wachache, si ndio? Nyie mnaishi dunia gani ambayo hamjapewa maneno ya kuumiza? Wangapi wamesikia maneno ya kuumiza? Tena kutoka hata kwa wazazi. Wazazi waliokuzaa kabisa. Mama yako kakubeba mimba miezi 9, lakini akakwambia maneno ya kukuumiza. Baba yako aliyekutoa viunoni mwake akakwambia maneno ya kukuumiza. Wachungaji wanasema maneno ya kuumiza, hamjayasikia hata redioni? Mnayasikia, myasikii? Baada ya kuwaambia maneno ya uzima, wanawaambia maneno ya kuumiza, maneno ya kujeruhi, maneno ya kuhuzunisha, maneno ya kushusha moyo, maneno ya kuvunja moyo. Leo nataka nikuambie maneno yenye nguvu ya kuponya ili upate uzima. Maneno yoyote uliyoyasikia, habari mbaya yoyote uliyosikia kupitia maneno, leo tutaomba ya kuachie, yasipige kelele kwenye masikio yako. Maana watu wanaishi kwa sababu ya yale walioyasikia, na unapoyatia moyoni unageuka kufanana nayo. Takuthibitishia kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanaweza kuganga majeraha, maneno yanaweza kujeruhi. Na leo kama umenenwa ukapata majeraha, Maneno ya uzima nitakayokuambia yatakuponya, yatakuganga. Tabu zako na misiba yako ulionayo imesababishwa kutoka kwenye maneno. Magonjwa ulioshambuliwa, maradhi uliopigwa yametokana na maneno. Shida ulionayo imesababishwa na maneno uliyoyasikia yakasababisha hali ya kuhuzunika. Moyo unapohuzunika, moyo unapougua, ndiko chanzo cha matatizo ya mtu yanapoanzia. Kwa yale aliyoyasikia yakaanza kujeruhi moyo, yakamtia mashaka. Maneno ni roho. Sema maneno ni roho. Kama ni roho, maana yake inaweza akasababisha athari za kiroho kwenye maisha yako. Yakasababisha athari za kiroho kwa mema, athari za kiroho kwa mabaya. Haleluya. Wengi tumesikia maneno. Wengi tumeambiwa maneno. Wengi tumenenewa maneno. Hata waganga wanatumia maneno, sio dawa, ni sisi hapa tunaombea wagonjwa kwa kupitia nini? Tunakuambia pokea nini? Pokea nini? Ukiamini kwamba nimepokea uzima, unapokea nini? Kile unachokisikia ukakiamini kinabadilisha hali yako ya maisha, kinabadilisha hali yako ya hatima yako, kinabadilisha hali yako ya destiny yako, kinabadilisha hali yako ya mwelekeo na mtazamo kwa kile ulichokisikia. Leo nataka nikuambie maneno yenye nguvu ya kuponya yanayosababisha uzima kwako. Hali ya huzuni ulionayo ni maneno uliyoambiwa yakakujeruhi ukahuzunika. Usihuzunike leo. Baba amesema usihuzunike leo, atakwambia maneno ya kuponya, utapata uzima. Yawezekana umelaaniwa kwa maneno ya vinywa vya watu wabaya. Leo hizo laana tutazifuta kwa jina la Yesu. Haya maneno yaliyosababisha athari za kiroho kwenye maisha yako ya mabaya tutaziondoa, yaje mema badala ya mabaya yaliyokusudiwa. Haleluya. Yesu anawaambia wanafunzi wake. Twende kitabu cha Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ya 6. Tuanze mstari wa 60. Basi Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 6, mstari wa 60. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinunung'unikia neno hilo. Akawaambia, je, neno hili limewakwaza? Hivi mjawahi kusikia maneno yanayokwaza? Mtu akatamka neno hapo ukakwazika. Pengine hata mimi ninaweza nikatamka neno la kukukwaza, kwa sababu moyoni mwako hujalipokea, limekuwa gumu kwako kulipokea, likakukwaza. Yesu anawaambia neno hili limekuwa gumu kwenu, limewakwaza. Kama nilivyosema, watu hawawi waaminifu katika kusapoti, ukakwazika. Si umesikia maneno yakakukwaza? Na wanafunzi wa Yesu walikwazika. Pengine na wewe ni miongoni mwa wale wanaokwazika. Mstari wa huo huo wa 61, akawaambia, je, neno hili limewakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Mstari wa 63 nasema, roho ndiyo itiayo mwili uzima, mwili haufai kitu.
Maneno hayo niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Anasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kwa hivyo Yesu alitamka katika roho na maneno yale yakawa uzima kwa wale walioyaamini au walioyapokea. Na wewe ukiamini juu ya maneno haya ninayokuambia, maneno yenye nguvu ya kuponya, yatasababisha uzima. Leo tunataka uzima kwenye nafsi zenu baada ya makwazo, baada ya manunguniko au mahuzuniko au makasiriko ulionayo juu ya mtu aliyekusema vibaya, juu ya watu wanaosema vibaya, juu ya watu wanaokunenea vibaya. Maneno ya Yesu yalikuwa ni roho tena ni uzima. Sema, maneno ya Yesu yalikuwa ni roho tena ni uzima. Na leo nitasikia maneno yenye nguvu ya kunitia uzima. Sitaki kusikia maneno ya makasiriko. Sitaki kusikia maneno ya kunitia huzuni. Sitaki kusikia maneno ya kunisababishia mkanganyiko kwenye akili. Sitaki maneno ya kunichanganya. Mbona usemi? Sema, sitaki maneno ya makasiriko. Sitaki maneno ya kunihuzunisha. Sitaki maneno ya kuniletea fadhaa moyoni. Sitaki kusikia maneno ya habari mbaya. Nataka kusikia habari njema yenye nguvu na kusababisha uzima. Haleluya. Kama maneno yanaweza kuwa roho na uzima, basi uwe na uhakika. Basi uwe na uhakika yanaweza pia kuwa mauti. Mtu hawezi kufa kabla hajasema. Mtu hawezi kuugua kabla hajakubali kuugua. Mtu hawezi kuibiwa kabla hajazungumza habari ya kuibiwa. Mtu hawezi kupoteza kabla hajazungumza kupoteza. Chochote unachokisema kina mavuno yake, kina matokeo. Kama kinywa kinaweza kikatamka maneno yakageuka kuwa uzima, na kinywa kile kile kimebeba nguvu ya mauti kwa kile unachokisema, kile unachokikiri kupitia kinywa chako kitasababisha hali yako baadaye au matokeo ya kile ulichokitamka. Kwa sababu mwili unapokea, na unapopokea chochote kinachonenwa huweza kuhifadhiwa na kufanyiwa kazi kupitia kwenye nafsi ya mtu. Ndio maana Yesu nafsini mwake aliamini juu ya wale waliokuwa wakinung'unika juu ya maneno aliyowaambia. Alisema, mimi ni chakula cha uzima. Mtu akinila mimi, ajapokuwa amekula, akifa hatakuwa anaishi. Wakasema, tunawezaje kula mwili wa Yesu? Mwanadamu aliweza kumla mwanadamu mwenzake. Neno hilo likawakwaza. Akasema, maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Maana walidhani kwamba Yesu atawapa nyama yake wa ile. Kumbe alikuwa anawaambia katika roho kwamba tutamla katika roho, na akisha kuwa ndani ya roho tutakuwa na uzima. Leo uwe na uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kinywa kinatamka maneno yanayosababisha uzima, kinywa hicho hicho kinaweza kikabeba nguvu ya mauti. Leo tunakataa nguvu ya mauti juu ya kinywa chako, na kinywa chako ukitumie vizuri kukiri ushindi. Na tumesema mwezi huu ni mwezi wa kupiga kelele za washindi, kwa sababu tuna ushindi. Tuna nini? Haleluya. Mtu mmoja amenitumia message, baba, nimeshindwa kuja kwa sababu nimeamka asubuhi nimekuta mlangoni kwangu jirani yangu amenitilia mavitu na sina nauli ya kuja kanisani. Hayo ni maneno ya kuniambia mimi? Maujinga, si ndio? Mimi ni mtu wa kuambiwa maneno hayo? Kwani mimi ndio nimeyatia mavitu? Mimi ndio nimemsababisha akose nauli? Afanye kazi. Nauli inapatikana kwa kufanya nini?
Kama unakaa unasubiri chumbani zitoke darini zianguke, sawa. Mungu wako huyu anaweza akakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokiri ndiyo hatima yako, na ndio itakuwa uhalisia wa maisha yako, na ndicho utakachokula, utakachopokea. Biblia inasema mtu atashiba kwa maneno ya tumbo lake, ya kinywa chake. Atashibisha tumbo lake kwa maneno ya kinywa. Wewe ukisema mimi sitakula dagaa, sitalala njaa, sitaugua, utakuwa kama ulivyokiri. Lakini ukikiri kinyume cha hapo, wako wa kufanyia kazi yale maneno yako. Maana yake sio umesema amekiri mwenyewe, wanayafanyia kazi. Kwa hivyo Yesu akasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni nini? Uzima. Kuna mtu anaweza kuponywa kwa maneno yake mwenyewe. Anatamka maneno yanamponya, akasikia maneno yakamponya. Kwa mfano sisi ambao ni counselors tunashauri watu. Ninaweza nikakwambia neno moja tu, moja tu. Wewe ulikuja unatarajia nikwambie maneno mengi. Nakwambia neno moja tu, nakwambia dharau hilo tatizo, liache, achana nalo. Ninakwambia hivyo hivyo ukiamini kwamba ni dharau yale maneno niliyoyasikia yaliyokuwa yananiumiza, watu waliokuwa wananisema, dharau. Uendelee na mambo yako. Piga kazi yako. Wakati unapiga kazi yako kuna mshangilia Bwana kwa ushindi uliokwisha pata tayari. Unashangaa wale maadui zako wanaanza kuyoyoma, wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiamini juu ya maneno kwamba ni roho tena ni uzima, tunakuwa na uhakika wa kuponya au wa kupona juu ya hali zetu na maisha yetu. Kama mtu anaweza kuponywa kwa maneno, basi uwe na uhakika unaweza pia kuumizwa kwa maneno au kujeruhiwa kwa nini? Kwa maneno. Wengi hapa ndoa zao zilikufa kwa sababu ya maneno. Ni kweli sio kweli? Wengine wameondoka kanisani humu kwa sababu ya nini? Alikuja peke yake lakini akasikia maneno. Maana Biblia inasema siku za mwisho watu watakuwa na masikio yenye utafiti, wanataka wasikilize kila. Wakisikia kila kitu wanakifanyia kazi, wanaondolewa. Na shetani atakutoaje mahali ambapo pana moto? Si lazima akuambie maneno ili yakuondoe kwenye ukweli, si ni kweli? Sikiliza mwana wa Mungu. Basi leo nakuambia maneno ya kuponya. Basi leo nakuambia maneno ya nini? Umesikia maneno mengi kutoka kwa mume wako. Anaweza akakwambia lolote baya. Puuza. Ingawa yanaumiza, yanachoma, si ni kweli eh? Unaweza ukasikia kwa jirani yako au rafiki yako. Tusipende kusikiliza maneno ya kuumiza. Tusiruhusu mioyo yetu ipokee maneno. Amen. Leo nataka tupone. Tumejeruhiwa sana, ni kweli eh? Kama mimi ningeyapokea yote ninayoyasikia, mimi nisingekuwepo Kahama. Ningewaachia hapo muendelee na mimi nikaendelea kula maisha huko. Lakini nimeona ni heri nitamke maneno ya uzima. Nijitamkie maneno ya nini? Ya uzima. Anza leo kujiponya nafsi yako kwa maneno yako utakayoyakiri leo. Kiri kinyume na kushindwa. Kiri kinyume na laana. Kiri kinyume na umaskini. Kiri kinyume na ufukara. Kiri kinyume na maneno ya kabila lako, maneno ya ukoo wako, maneno ya baba yako aliyokuwa anasema. Sema tofauti. Amen. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Mwandishi wa kitabu hiki anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo vilivyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo ya moyo au makusudi ya moyo yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Kwa hivyo maneno yana uhai tena yana nguvu. Sema maneno yana uhai tena yana nguvu. Mimi nataka nikuambie maneno yaliyo hai yenye nguvu ya kuponya na kusababisha uzima, sio maneno yenye nguvu ya kusababisha mauti. Maneno ni makali kuliko upanga ukatao kuwili uwao wote. Wangapi waliwahi kujeruhiwa kwa maneno? Wengi, si ni kweli? Wakakunenea, wakakusingizia au wakakushambulia kwa maneno. Jirani yako anaweza akakufanyia visa, akaanza kwa maneno na hatimaye akaingia kwenye vitendo vya mwili. Mtu yeyote mbaya anaanza na nini? Na nini? Na maneno. Atakushambulia kwa maneno ili uanze kuchanganyikiwa, ulose control, ushindwe kujitawala, uchanganyikiwe, ufanye maamuzi ambayo shetani atayatumia. Utajikuta umeshaenda polisi, mwisho utaenda mahakamani kwa sababu ya ku lose temper. Unapoteza mwelekeo wa kuweza kujitawala mawazo yako, moyo wako, kwa sababu umeyapokea maneno yaliyokujeruhi. Mwalimu wangu alisema hivi, mtu akikuita mbwa usikubali, mwambie mimi ni mtu, tena nimeokoka, tena mimi ni mwana wa Mungu na jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, na mwaka huu nitakula mema ya nchi, sio mbwa. Sikiliza sasa. Akasema utakapokasirika, ukikasirika tu ukaanza kuwa na makasiriko juu ya maneno ya kuitwa mbwa, unageuka mkia unaanza kuota, masikio na meno, unaanza kukimbia, unafanya hivi, unageuka kuwa yule yule aliyekuita mbwa. Akiona umekasirika anasema kweli wewe umeshakuwa mbwa mpaka umekasirika. Ukiitwa mpumbavu usikubali kuitwa mpumbavu. Wewe sio mpumbavu kwa sababu unamjua Mungu. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 14, wapumbavu wamesema hakuna Mungu duniani, lakini wenye Mungu wanajua kwamba kuna Mungu, na ndio maana wana uwepo wa Mungu na wanasema maneno yaliyo na uwepo wa Mungu, maneno yenye nguvu ya Mungu ya kuponya watu. Leo nataka watu wapone, wasisikie maneno. Zamani nilipokuwa mtoto nilikuwa nalelewa na mama wa kambo. Anakutuma kwenda kufua nguo. Zamani mabomba kwetu yalikuwa hamna, ilikuwa mito. Unafungiwa furushi la nguo za mwezi mzima. Alafu uko umri huu. Alafu nilikuwa mfupi kwa sababu ya kazi, unajua ukitumikishwa ukui. Unabaki pale pale ukui. Kaone kafupi, angalia jicho lake, kaone kavivu, kaone kajinga. Mimi moyoni nasema nitatokaga tu hapa. Unanituma kwa sababu leo sina nguvu za kujitegemea, lakini nitajitegemea. Nikawa nasema mimi si mjinga, mimi sio mfupi, mimi sina jicho kubwa, nitatoka tu hapa, nitakuja kutoka tu hapa. Nikawa nayabatilisha. Ukirudi kufua hizo nguo, anaanza kuzikagua. Hii. Njoo hapa, sogea hapa. Unafinywa. Unafuafuaje? Vivu kabisa. Sasa matoto yake aliyoyalea kwa kuyadekeza yapo tu yana. Mimi napiga injili hapa. Msidekeze watoto wenu. Msidekeze watoto. Kuna hasara huko mbele. Kuna nini?
Mtumikishe mtoto, mfanyishe kazi, mfundishe kazi, mwambie maneno mazuri, mwambie utakuja kuwa kiongozi, mwambie utakuwa hodari, mwambie maneno mazuri, weka maneno mazuri na kazi. Unatamka maneno juu ya mikono yako, usipige mikono, usimkoe, usimfinye ukamwambia alione hili linafana baba yake, kwanza lina roho mbaya kama baba yake, lina roho mbaya kama bibi yake. Hayo maneno hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiosha vyombo, unajua unaenda shuleni, unatakiwa uende shule, hujapewa hata chakula cha kwenda nacho shule, unaambiwa usiende shuleni mpaka uoshe vyombo. Zinakaguliwa sahani. Zamani kulikuwa na sahani zile za madongo, za dongo, za nini. Utasikia sahani pwa, unarushiwa. Unaoshaje? Pigwa sahani. Ulishawahi kupigwa wewe? Haleluya. Usijali kwa maneno yao waliyosema. Mungu anakujua zaidi kuliko wale wanaokuona. Mungu anaenda kubadilisha hatima yako kwa maneno yao. Atabadilisha maneno yao kuwa baraka yako. Kuna wengine wanakuona wewe hufai. Hata mume anaweza akakuona wewe mwanamke gani nilikosea. Lakini kuna mtu mwingine anasema ningempata huyu mimi, akawa mke wangu mimi huyu, tungeishi maisha mazuri. Wakati wewe unampigia hesabu ya kumwacha, kuna wengine wanampigia hesabu ya kumpata. Shetani anapokuona wewe hufai, Mungu anakuona unafaa. Na ndio maana alikuleta kwake ili uweze kufaidi matunda ya kula mema ya nchi. Mimi namshangaa Mungu. Namshangaa Mungu kwa sababu gani? Maneno yote niliyoyabatilisha hayakunipata. Na wewe batilisha maneno yote waliokusema leo, hayatakupata. Lakini ukiyahifadhi moyoni mwako yatakujeruhi. Yatafanyaje? Na usikubali kujeruhiwa na maneno ya mtu awaye yote. Awe bosi wako, awe nani, awe nani, usikubali maneno yale ya kuumize. Usikubali maneno yale ya kujeruhi. Usikubali, usiyape nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia maneno haya, kuna watoto wengine wanapitia hayo. Ni kweli sio kweli? Kuna wanawake wanapitia maneno hayo, kuna wanaume wanapitia maneno haya. Pitia hayo maneno, lakini Mungu atakutia mafuta. Yatabadilika kuwa mafuta. Mwambie huyu anayekutukana, mwambie huyu anayekusema vibaya, mwambie ni mafuta. Mwambie nini? Mafuta. Maneno yana uhai tena yana nguvu. Leo nataka maneno utakayoyasikia yageuke kuwa uhai, yani roho tena uzima. Nataka nitamke na kiungo chochote kinachouma. Sasa kuna viungo vinauma. Umeamka asubuhi, miguu inakataa. Unajaribu kujinyosha, miguu imekataa. Inasema mimi nataka kupooza. Iambie hutapooza. Neno la Mungu linasema yanyoosheni magoti yaliyolegea, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Na leo tutayanyosha magoti hayo yaliyolegea kwa jina la Yesu, kwa neno la uzima. Watu wengine anashangaa, anaamka tu miguu inauma, mgongo unauma, hautaki kunyoka. Hujawahi kuona miguu inakakamaa? Umelala kitandani vizuri peke yako tu, unaona miguu inakaza, unajiuliza nini? Kitu gani? Mwisho unaweza ukasema shetani. Unajua neno la Mungu linasema tutaponywa, tutapona kupitia mapigo ya ulimi. Unajua watu wanatusema maneno mengi. Mnajua habari hiyo? Unajua watu wanakusema wewe maneno mengi. Sasa wakati umelala, neno linaenda kujeruhi miguu. Unashindwa hata kunyanyuka, miguu inakakamaa. Lakini ukiambia we miguu, we miguu, utainuka utembee, naenda kanisani, naenda kumwabudu Mungu, tena leo nitacheza.
Maneno yote yaliyonenwa juu yangu, juu ya afya yangu, nayafuta kwa jina la Yesu, nayazima kwa jina la Yesu. Maneno ni makali kuliko nini? Upanga ukatao kuwili, uwao wote. Kama upanga huo unaweza kugawanya nafsi na roho, nyama na mafuta, ujue maneno hayo ni makali mno. Tumeambiwa maneno makali, maneno mabaya. Leo maneno makali, maneno mabaya yaliyokuumiza, yaliyokujeruhi, leo tunayafuta kwa jina la Yesu. Wakati mwingine hali ya mwili unayojisikia kuwa nayo leo si kwa sababu shetani amesema, ni watu ambao shetani anawatumia waseme, uanze kusikia udhaifu, uanze kusikia hali ya unyong'onyo mwilini. Unasema siko vizuri. Na wakati mwingine unaweza ukasikia kuchanganyikiwa changanyikiwa hivi. Unajiuliza kitu gani ambacho kimesababisha nichanganyikiwe? Kumbe kuna watu wanarusha maneno, wanatupa maneno makali. Leo maneno makali yageuke kuwa butu, yasikate, yasiumize, yasijeruhi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida hata humu kanisani. Unakuta mtu ameokoka, pengine ni mtumishi nani, maana wote si watumishi wa Bwana, si ni kweli? Lakini anaweza akaamuka siku hiyo akabadilika akawa kashetani kadogo. Ukajiuliza, hivi huyu ndiye huyu niliyekuwa na ananiita mama chanja, mama nyonyo, mama yoyo. Leo unaitwa mbwa. Nikirudi nisikukute wewe mbwa. Kwa hiyo ulikuwa unalala na mbwa. Ni kweli eti ulikuwa unalala na? Mungu atusaidie. Maneno yana nguvu ya kuchoma na kugawanya. Angalia migogoro yote unayoisikia duniani imetoka kwenye maneno. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya maneno. Kwa mfano watoto hao mnaopendana pendana humu, wewe na mume wako, atakuja mtu ataanza kukuambia maneno mpaka utashangaa. Mume wako huyo usimuone anakudanganya, ana kimada. We chwa chwa chwa, sikia visu vinachoma. Hujawahi kusikia visu vinavyochoma ukisikia maneno mabaya? Na wewe sasa ukiyaingiza moyoni ukakaa nayo, yanatengeneza kitu kinakuwa uhalisia wa kile ambacho wewe hukudhani. Vitu vyote tunavyovisikia ndivyo vinavyozaa matokeo ya yale ambayo tunakuja kuyakuta huko mbele. Neno la Mungu likiwa limetoka kwa Mungu linaweza likachoma kwa namna nzuri, likagawanya kwa namna nzuri, si kwa namna mbaya. Neno la Mungu linaponya pamoja na kuchoma na kugawanya, linasababisha uzima wa mahali pale. Kwa mfano mimi nikisemea juu ya uvimbe ulioko kwenye mwili wako, kwamba kuanzia sasa uvimbe ulioko kwenye mwili wako, uwe kwenye mikono, kichwani, mgongoni, sehemu yoyote, hata kama ni bawasiri, chochote kile ambacho kimeota juu ya mwili wako, nikakisemea kwamba si halali kukaa juu ya mwili huu, kiungo hiki hakistahili kufa, kinatakiwa kupokea uzima, kifufuke. Hali ya kufufuka na uzima unakuja kwa sababu ile roho iliyoko pale iliyonenewa, kwa sababu yalikuwa ni maroho yamekuja, tunayaambia yaondoke, tunayafukuze yaondoke, tunayahamisha yaondoke, yanaondoka. Unapokea uzima. Leo watu watapokea uzima. Hata kama kuna kisukari mwilini, tunakiambia sio halali kukaa kwenye mwili huu. Pressure sio sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linasababisha hali nzuri ya maisha ya mtu. Unajua watu wengi wamepona ukimwi humu. Kila siku tulikuwa tunaufukuza humu ukimwi, si ni kweli? Sema mimi sina ukimwi na sijazaliwa na ukimwi na Mungu hajaniumba na ukimwi, mimi ni mzima. Amina. Unakiri hivyo, unakuwa hivyo. Hivyo tu, sema hivyo tu.
Ninapokea uzima. Kisukari sitaki. Kansa hapana. Magonjwa sitaki. Nataka uzima. Maneno atuambiayo ni roho tena ni nini? Uzima. Nataka uzima. Kama tulivyosikia mbiu duniani kote Yesu anavyoponya. Leo Yesu umeponya kanisa lako, umeponya majeraha watoto wako waliosemwa vibaya, walionenewa uongo, waliojeruhiwa. Naomba roho ya uponyaji ikatembee. Umesema ya kwamba tuimbeni katika vita, tunapokuwa vitani tuimbe kwa nguvu ya ukombozi, tuimbe tukiwa na shida, pale tunapoumwa moyo, na hata tukikaribia kwenye shimo la uharibifu, hata kwenye mlango wa kaburi la mauti, tuimbe, tuseme Yesu anaponya. Bwana Yesu, ponya kanisa lako, ponya mioyo ya watoto wako, ganga majeraha ya watoto wako. Wengine wana hali hizo kwa sababu ya kusemewa maneno. Wengine wamechanganyikiwa kwa sababu walisemwa maneno, walipigwa kwa mapigo. Bwana umesema utawaficha na mapigo ya ulimi, wasiogope wakati wa maangamizo yanayopokuja. Leo tunasema tunapiga kelele za washindi kwa sababu tumeimba wimbo wa washindi. Wakawe washindi katika vita hii walionayo wanayopitia, kwa jina la Yesu Kristo, amen.